وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia swala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wausieni na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah tabarak wa taala. Kadhalika Allah subhana, yeye ndiye ambaye ametuneemesha kwa neema mbalimbali ambazo anaturuzuku, kama alivyolisema hilo Allah subhana, wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu, na akawapeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambacho nyinyi mnachomuomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na endapo mtataka kuzihesabu neema za Allah subhana, basi kwa hakika hamuwezi kudhibiti na kuzijua idadi yake. Katika moja ya neema aliyotuneemesha Allah subhana ni kutuwezesha sisi, kutupa afya ya kuweza kwa afya hiyo kuwa sababu ya kumwabudu yeye Allah subhana, akatuongoza hidayatu tawfiqi, ambayo hii ipo katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunayo wajibu wa kumshukuru Allah kwa hakika, lakini shukrani hasa ya sawa ni watu kukithirisha kuzitumia neema hizi katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika kalima yetu ya leo yauma sabti hii baada ya salatu dhuhur kwenye masjidi yetu hii Masjid Al Ghurabaa, Allah subhana atupe taufiki na awape taufiki wasimamizi wa masjidi hii katika kudumu kwenye kheri wanazozifanya, na awaekee katika mezani ya mema yao, innahu waliyu tawfiq wal qadiru ala dhalik. Katika siku hii ya leo tutakumbushana na kunasihiana katika moja ya amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametubebesha. Kwenye suratu Al-Ahzab Allah anasema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibala faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Hakika sisi tulihudhurisha amana, jukumu la hii dini ya Uislamu, amana ya Uislamu na ulinganizi kama walivyotafsiri ulama. Lakini mbingu na ardhi na majabali kwa ujumla wao wakakataa kubeba jukumu hili zito la kuisimamia amana hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahamalaha al-insan, lakini mwanadamu yeye akalibeba jukumu hili la amana. Amana au anapoaminiwa mja katika jambo lolote, basi atakiwa yeye kulitekeleza kwenye uadilifu. Allah subhanahu anasema wataka watu wasimamie uadilifu wao. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanat, Allah subhana anawaamrisheni nyinyi kuzitekeleza na kuzirejesha amana mulizopewa, amana mulizobebeshwa na Allah subhana kwa watu wake. Kadhalika Allah akatuamrisha uadilifu. Sasa katika moja ya amana ambayo Waislamu au wanadamu wameibeba Ni alama ya wao kufundishana na kuamrishana yaliyo mema. Hii ni amana pia mbeba. Tunao wajibu wa sisi kuitekeleza amana hii na kuirudisha katika wanaostahili, kwa maana ya sisi kuanza kulichukua jukumu hili tukiamini kwamba tumebebeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na atatuuliza siku ya Kiyama. Sasa ndugu zangu katika imani, kwa sababu tumebeba amana hii na jukumu hili la watu kuamrishana mema na kukatazana maovu, miongoni min jumlatil aman, miongoni mwa zile amana ambazo tumebeba ni amana hii ya watu kuamrishana na kukatazana, kuamrishana yaliyo mema na kukatazana yaliyo mabaya. Leo tunao uhitajio mkubwa wa watu kukumbushana na kunasihiana. Ukiangalia katika hizi al-aulama, mitandawazi hivi, ukiangalia kwenye aulama masala haya ya utandawazi, utaona kabisa dini yetu hii inavyotutaka sisi tuwe sehemu ya kufikisha amana hii ya Allah Subhanahu, kulinganiana kwa yale yanayofanywa katika hii mitandao. Leo mabinti wa Kiislamu wengi kwa ujumla wao wameingia katika aulama, katika hii mambo ya utandawazi, wakaenda kuichafua dini hii ya Uislamu pasina wao kujua, kujali kwamba hili wanauchafua Uislamu, bali pasina wao kuhisi kwamba kwa haya wanaoyafanya yanaharibu dira ya Uislamu wetu. Sasa sisi tunao wajibu wa kunasihiana. Leo madensa wanaodensi kucheza kwa wingi kabisa, ukiwatazama kwa idadi ya namba ni Waislamu, rijalan wa nisaan, wanawake na wanaume. Bali vikundi hivi vikaandaliwa kabisa. Leo kuna mpaka vikundi vinajisajili vikiwa ni vikundi vya michezo ya kukatika viuno, na hili ni jambo ambalo hawakuona sehemu ya pekee ya kulitangaza isipokuwa wakatumia wasail hizi za elektronia, mambo ya mitandao. Umma ukachafuka. Leo kila ngoma inayotoka ya hao ambao hawautakii wema huu Uislamu, wanaoitangaza ngoma hii na nyimbo hii ni mabinti wetu wa Kiislamu, ni watoto wetu wa kiume. Kwa wao kuchukua michezo ya kutengeneza challenge za dansa za kucheza kwa wimbo huo mpya ulioingia. Sasa hapa tunaona kabisa kwamba sisi tumebeba amana kubwa ya kulingania umma. Kila mmoja katika sisi, awe ni baba, ana jukumu hili la kukaa. Haitakiwi kwa mzazi kufika wakati tumefika leo katika wakati wetu huu, tunawalea watoto wetu, tunavilea viwiliwili, hatulei roho zao na imani. Yuko razi mzazi leo akimuona mtoto wake nguo yake imechanika, aache alionayo akamnunulie mtoto wake gauni jipya, suruali, t-shirt na mengineyo, lakini hapati muda hata wa sekunde 3 au dakika 2 kukaa na mtoto wake akamlea kiimani, japo kumfundisha tu adabu zake za kula, au kumfundisha adabu ya kuingia chooni, au kumfundisha anapoamka asubuhi atakiwa yeye afanye nini. Kwa hiyo tumeona kwamba malezi ya kuwalea watoto wetu ni malezi ya kimavazi au ni tunalea miili tu, tunalea vile viwiliwili vyao. Mtoto ale ashibe, apate lishe bora, awe na mwili, na hili ndo tunaona kwamba sisi tumemaliza. Lakini kumbe bado tunao wajibu wa sisi kuwalea watoto wetu kiimani, tuwafundishe. Alaulama, Utandawazi huu tulionao katika wakati wetu wa leo, matumizi yake si yote kwamba ni mabaya, la hasha wakalla. Miongoni mwa matumizi mazuri ni haya tulionayo. Darasa, kalima kama hizi zinarushwa, wananufaika watu. Walillahi alhamdu wa nasalullah, na tunamwomba Allah subhanahu ajalie kwa haya tuyafanyayo yaingie katika ikhlas na yawe ni katika yale yatakayotunufaisha. Haya ni moja katika matumizi mazuri, mihadhara, durus mbalimbali. Lakini wapo watu wanaotumia hizi aulama, wanaotumia hizi utandawazi katika kuichafua na kuiharibu dini yetu. Hasa tunao wajibu wa sisi kuitekeleza amana hii, kuitekeleza kinavyopaswa kwa kila mmoja katika sisi. Ikiwa wewe huwezi kuzungumza kwenye dini yako hii, basi mtie nguvu mzungumzaji wa dini. Washikwe hawa wasomi wetu kwa kuungwa mkono, vituo vyetu vya dini kwa kuungwa mkono, maimamu wa misikiti yetu ambao wao walillahi alhamdu kwa taufiki ya Allah subhana, kisha kwa juhudi zao imekuwa ni sababu ya kuyapaza sauti ya kuyasema yale mazuri yanayotakiwa kutendwa na mabaya kuachwa. Sasa yawezekana wewe huna nguvu hiyo ya kusimama kama yeye, basi wewe uwe na nguvu ya kuwa mmoja wa kuwa nyuma yake, mfuasi wake, kwa kumuunga mkono, kwa kumthamini, si kwa mali. Hatuzungumzii tu kwamba kumthamini mtu ni kwa mali, hata kuitikia ule wito wao wanapokualikeni kwenye darasa zao, wanapokuiteni kwenye juhudi zao. Leo ndugu yangu mmoja aniambia, Allah subhanahu amlipe, tukikaa tunazungumza, al-akhi asema kila mmoja katika sisi asimame kwenye wajibu wake. Mwandishi wa habari asimame kwa uandishi wake kuitangaza dini, ni amana amebeba. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibala faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Wewe ni mwanadamu umebeba amana hii. Ikiwa wewe juhudi yako ni uandishi wa vitabu, ni amana, amana yako hii uliobeba kwa Allah subhanahu, andika yatakayoisimamisha dini yako. Wajibu wanaoharibu dini hii ya Uislamu kwa kutumia maandiko yako. Ni mtunzi wa vijarida, magazeti, au ni muhariri, hariri kenye kuilenga na kuinyanyua dini yako hii, kwa sababu ni amana. Ni mwalimu, kwa ualimu wako huo ni amana. Itekeleze nafasi yako hii ya ualimu kuwafundisha watu thamani na umuhimu wa dini yao na yale waliokatazwa na Mola wao. Nalisema hili kwa sababu jamii yetu imeoza, na ukiingia kwa ndani kabisa ukaichunguza hii jamii, wanaosababisha kuoza kwa hii jamii au kwa mazingira kuchafuka, wengi wao kwa population yake ya idadi utawakuta ni Waislamu. Kivipi? Imma kwa sisi kutojua kwamba tuna amana ya kufikisha, au kwa kuyaona haya mambo kwamba ni mambo ya kiutandawazi tukayaachia. Hapana. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi atuambia katika moja ya kutumia utandawazi huu, asema inatakiwa kwa wale wenye maarifa waingie katika hii mitandao, zahimu, ingieni, pambaneni katika hii mitandao, wasail al-elektronia, kwenye hii mitandao ya Twitter, Instagram, Facebook, YouTube na mengineyo, ingieni kuwapinga watu wa batil kwa batili zao. Ingieni kujadili kuziondoa zile batil kwa kujibu kwa yule ambaye ana ilmu ya hilo. Ikiwa una maarifa hayo ya kujibu shubha na batil zinazoingizwa, jibuni. Hatukuambiwa sisi tuziache tukae nyuma, la, Tuingie, lakini tuingie kwa malengo ya dini ya kuifikisha amana hii. Angalieni leo, hatumalizi siku, wiki haimalizi, watapita watu hapa na vikeri wakiwa wamevaa madera, bali wengine madera hayo ndani hawana nguo zingine, wayafunge wakatike viuno vyao juu ya magari. Tena angalia wasivyohofu barabarani, ambapo aweza mtu ikamtoka roho yake, lakini ukifanya uchunguzi yawezekana katika 10 waliomo kwenye kikeri kile, watatu watano ni watoto wetu wa Kiislamu. Leo vijana wadogo wadogo ambao wengine wapo elimu ya nasar chekechea au wapo elimu ya msingi, lakini wametengenezewa makundi ya kudensi, na wao wanaona kwamba haya ni mambo mazuri, na wanachukuliwa wanarushwa kwenye mitandao, jamii inaona na ina like na kupongeza. Hatutakiwi kujisahau kwa namna hii. Alaulama, utandawazi huu tulionao usiwe sababu ya kuivunja dini yetu, bali uwe ni sababu ya kuijenga dini yetu. Maashara almuslimina ahibba, na inasihi nafsi yangu kwanza na kuwanasihi nyinyi ndugu zangu katika kusimama tukijua tumebeba amana ambayo ni amana nzito na tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna budi kuyasimamia haya na kuweza kukemea maovu yanayofanywa katika mitandao, lakini kwa kuanza na hawa tulionao karibu yetu waliotuzunguka, kwa kuwafundisha matumizi sahihi bora na kuwajengea hofu ya Mola wao, wajue kwamba Mola wao anawaona popote pale walipo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki na atuwezeshe kuweza kuvisimamia vizazi vyetu hivi na nafsi zetu kwa ujumla katika yale yanomridhisha yeye. Wasallallahu subhanahu an yuwaffiqana bilhaqqi was sunnah. Allahumma arna alhaqqa warzuqna ittiba'ah wa arna albatila batila warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wa jazakumullahu khairan.